Maombi ya kufunga yako na kazi maalum. Kazi ya kwanza ya maombi ya kufunga inafungua vifungo vya uovu. Vifungo vya uovu vipo. Unaangalia mtoto wako, unaona mbona ninaona kuna uovu. Unaanza kuingia kwa maombi ya kumfungia yule mtoto, upigane na uovu utoke ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu usipofunga uovu unaendelea kumtafuna. Hivyo kazi moja, na hakuna maombi mengine yanahitajika isipokuwa kufunga, ndio ina nguvu ya kufungua uovu. Unaangalia anko yako, unaona mbona anko ameng'ang'ania kwa uchawi. Unaona huo uovu, unaanza kufunga, unaanza kupigana na hiyo roho imemfunga ya uovu mpaka ushinde, ni mpaka umefunga. Unaangalia mtoto wako wa kwanza, unaona mbona huyu mtoto hajaokoka, kuna nira. Unaanza kukata kata ile nira kwa maombi ya kufunga na kata nira. Usipoomba hauwezi kukata nira. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wengi kwa kutokuomba maombi ya kufunga, shetani amewashinda. Usifikiri ni rahisi tu. Yesu alisema nimeushinda ulimwengu. Wewe usijaribu kuushinda uone. Bwana asifiwe. Ulimwengu na mwenyewe. Sasa kuushinda ulimwengu kunahitaji mtu aliye na Kristo, na mtu aliye na Kristo ni mtu anayefuata Kristo kwa matamko yake, kwa neno la Mungu na uongozi wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Kristo ashafundisha wanafunzi, mkitaka kupigana na nguvu za giza za aina hii, mtashinda kwa kufunga na kuomba. Sio kufunga na uombi, kwa kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Maana usipoomba maombi ya kufunga, kuna mambo utashinda, kuna hatua utapiga. Bwana Yesu asifiwe. Na ukishindwa vita vya rohoni, umeshindwa mwilini. Ukiona ulimwengu wa roho wanakupiga na mwilini wanakupiga. Ukiona umezuiliwa ulimwengu wa roho na mwilini wamekuzuia. Kwa sababu vita vinaanza rohoni. Ukilala unaona ulimwengu wa roho upande wako vile unaendelea. Ukiona unaotaka na majitu, ujue haya majitu yanataka uyafungie, utafute nguvu ya kuwashinda, maana wanakuzuia rohoni, na vile wanakuzuia rohoni, ukiangalia maisha yako ya mwilini hayasogei. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Isaia 58 na ule mstari wa 6. Nitasoma kitabu hicho cha Isaia 58 na mstari wa 6. Je, saumu niliyoichagua si ya namna hii, kufungua vifungo vya uovu? Unaomba katika maombi ya kufunga, unaanza kufungua vifungo, viko vifungo vya uovu unazifungua kupitia maombi ya mfungo. Maana viko vinazuia, viko vinavyosema hutaenda mbinguni. Kuna vifungo vya uovu ambavyo unasukumiwa na yule mwovu adui na kusema hiki kizazi chako hakitaendelea. Tutawaambatanisha na uovu wa baba yenu, tutawaambatanisha na uovu wa nyanya yenu, tutawaambatanisha na uovu wa babu. Vile babu alikosea, tutaambatanisha kizazi chako. Na ukiangalia unaanza kuona mbona tabia fulani ilikuwa na babu, mbona imeingia kwa mtoto. Ni mpaka uanze kumfungua. Na maombi ya kumfungua ni maombi ya kufunga, ndio anaita saumu. Kazi moja ya maombi ya kufunga ni kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira. Kuna nira zilitufunga, kuna nira zimefunga watu kwa dhambi. Hawa watu hawasikiagi kuokoka. Kuna nira imemshikamanisha na madhabahu za familia, kuna nira imemshikamanisha na madhabahu ya ulevi.
Kuna nira imemshikanisha na madhabahu ya uchawi, ndio zilegee na zikatike, ziachilie familia, ziachilie ndugu yako, ziachilie dada yako, ziachilie mama yako. Inahitajika uombe maombi ya kufunga ndio legeze na uzikate zile nira. Nira ambazo zinasema hakuna wokovu, nira ambazo zinasema hakuna watu kuolewa, na hata wakiolewa tunawatoa. Lazima zikatike, na kukatika inahitajika maombi ya kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Zile nira, hii ndio kazi ya maombi ya kufunga na kuacha huru walioonewa. Watu wameonewa, na ukitaka kujua wameonewa, kuna watu wamesoma wako na degree lakini hawana kazi, wameonewa na adui na wakafungiwa kazi. Kuna watu wameonewa, wamerushiwa magonjwa, wamelazwa katika hospitali. Hawa utawasaidiaje? Kwa maombi yako ya kufunga unawaombea watu wote walioonewa na yule mwovu adui. Shetani ndiye anaoneaga watu. Shetani ndiye hataki watu wawe na amani. Shetani ndiye hataki watu wawe na ndoa. Ni shetani hataki uwe na pesa. Watu wameonewa, wengine wameonewa, wamefanya kazi na hawalipwi. Wameonewa, wamenyang'anywa haki zao. Hawa tutawasaidiaje? Ni wakati unaomba maombi ya kufunga, unatangazia anga zao uhuru, unatangaza uhuru wa kuachiliwa kwao katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa damu na nyama. Waachiliwe, waache kuonewa na magonjwa, waache kuonewa na umaskini, waache kuonewa na kunyang'anywa mali zao, waache huru. Bwana Yesu asifiwe. Na hii utafanya tu wakati utakuwa unaomba na kwamba mvunje kila nira. Sasa katika hiyo maombi ndio utavunja kila nira. Sasa zile nira zimefunga huduma yako, zile nira zimefunga ndoa yako, zile nira zimefunga watoto, hapo utazikata, hapo utazivunja, utavunja kila madhabahu, utaharibu kila nguvu za uchawi katika hiyo maombi ya kufunga. Na usipofunga, nira ziko pale zinakufunga. Wanakufunga katika madhabahu za umaskini, watakufunga katika madhabahu za madeni, watakufunga katika madhabahu za magonjwa, watakufunga katika madhabahu ya kutokufanikiwa, watakufunga na akili yako. Lakini ukiingia kwa maombi ya kufunga, unaanza kuwatangazia kuachiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, maombi ya kufunga ni kutafuta kibali cha Mungu. Ukipata kibali mbele za Mungu, unapewa kibali na Mungu, unapata kibali mbele za watu. Kama hauna kibali mbele za watu, umepoteza kibali mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ni mpaka ufunge, umuombe Mungu wa mbingu na nchi akurejeshee kibali. Ukipata kibali mbele za Mungu, Mungu anakutengenezea kibali mbele za watu, na hapo ndipo roho ya ming'ang'ano inaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukiwa na biashara na uko na kibali, sile biashara inasonga. Na ukiwa na biashara na huna kibali, si imefungwa. Kibali ndicho kinakusaidia uuze. Katika kitabu cha Esther 4 mstari wa 16, Bwana Yesu asifiwe. Utaona Esther ameagiza watu waombe. Bwana asifiwe. Kuna mambo mawili Esther alifanya. Aliagiza watu wafunge na watu waombe. Bwana Yesu asifiwe. Esther 4 mstari wa 16. Uende ukawakusanya Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile, kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria. Kuna mambo matatu yameandikwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Esther ni malkia, ni mke wa mfalme Ahasuero, lakini katika nchi kumeingia adui anayeitwa Hamani. Bwana Yesu asifiwe, ambaye ameandika waraka wa kuangamiza Wayahudi wote, na Esther ni Myahudi.
Na Esther alikuwa na anko yake anaitwa Mordekai. Bwana Yesu asifiwe. Na Mordekai amezipata hizi taarifa za kwamba Wayahudi wameandikiwa kuuawa. Akatafuta Esther, ambaye Esther alilelewa na Mordekai. Wazazi wa Esther walikufa angali mdogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na anko yake Mordekai akamlea. Kwa hivyo licha ya kwamba ni anko yake, ni kama mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na huyu ambaye ni Esther ako katika nyumba ya ufalme, ni malkia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akiwa ni malkia katika watu wake Wayahudi, kumeandikwa waraka watakufa wote. Imeandikwa siku, imeandikwa mwezi na imeandikwa mwaka ambaye Hamani amefanya fitina waangamie Wayahudi. Kwa nini waangamie? Wanapata kibali katika ule ufalme wa Ahasuero, na wao ni Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanapata kibali. Mordekai alipoletewa taarifa mara ya kwanza alitaka kukataa asihusishwe. Na wakati Mordekai aliona Esther ni kama hataki ahusishwe, akamwambia tutaenda kuangamia Wayahudi, na wewe utaangamia, na hao watoto wako wataangamia, kwa sababu ni Wayahudi wote na wewe ni Myahudi. Hata ukiwa wewe ni mke wa mfalme utaangamia. Ndio aliposikia yale maneno, Bwana asifiwe. Maana nyuma ya kila maneno kuna roho ya nguvu. Aliposikia yale maneno, ndio akatuma Mordekai akamwambia, kusanya watu Wayahudi wote mkafunge kwa ajili yangu. Kwa nini wanafunga kwa ajili ya Esther? Na Esther ni mke wa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na sheria kali sana. Ukiwa mke wa mfalme ulikuwa ukai ikulu. Bwana asifiwe. Unakaa nyumbani, na kwa mwaka ulikuwa ni mfalme akikutaka atakutafuta, atatuma waraka uje ikulu. Kabla hajakutaka ukienda ikulu unauawa. Bwana asifiwe. Hata kama ni mke wa mfalme na uende ikulu na mfalme hajakutumana, unauawa na maaskari wake. Ndiposa akawaambia, kwa ajili ya usalama wangu mkafunge, ili apate kibali akienda ikulu. Unasikia ameandika kinyume cha sheria. Maombi ya kufunga yanabadilishaga mambo uliyoandikiwa. Ikiwa amekuandikia utakufa, unayabadilisha pale. Wameandikia watoto wako watakufa, ukiwa katika maombi ya kufunga unabadilisha sheria zao. Na ndiposa akasema mkafunge kwa ajili ya msile kitu, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile, kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria. Ni kinyume cha sheria kwa sababu mfalme hajamuita. Bwana asifiwe. Na ukienda ukiwa utaitwa na mfalme unauawa. Na akasema hii maombi ya kufunga ilikuwa inafanya kazi mbili muhimu: kutafuta kibali cha Mungu, mfalme atakapomuona mke wake apate kibali, maana asipopata kibali anauawa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kunahitajika maombi ya kufunga, kwa sababu mahali unataka kibali, unataka kibali kwa watu wa dunia, watu wasio na Mungu. Maana mume wake alikuwa hana Mungu, na unataka kibali, utafanyaje? Ni kufunga na kubadilisha kile ambacho adui alikusudia kitokee kwako, unakibadilisha kwa maombi ya kufunga. Nami nikiangamia niangamie. Alijitoa mhanga. Basi Mordekai akaenda zake akafanya yote kama vile Esther alivyomwagiza. Mstari wa 5 ndio unaonyesha Mungu aliwapa kibali. Bwana asifiwe. Esther 5 mstari wa 5, sura ya 5 mstari wa kwanza. Ikawa siku ya tatu Esther alijivika mavazi yake ya kifalme, Akasimama katika ua wa ndani wa nyumba ya mfalme kuelekea nyumba ya mfalme, naye mfalme akaketi juu ya kiti chake cha enzi katika nyumba ya mfalme kuelekea mlango wa nyumba. Ikawa mfalme alipomuona Malkia Esther amesimama uani, yeye akapata kibali machoni pake. Malkia Esther kumeombwa. Kumbuka ni siku ya tatu. Siku ya tatu inakuwa ni siku ya Mungu, na siku hiyo inakuwa ni siku ya ishara. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo siku ya tatu Esther amevaa mavazi ya kifalme. Bwana asifiwe. Hebu sema mavazi ya kifalme, sio mavazi ya shambani. Bwana asifiwe. Mavazi ambayo hata mfalme akimwangalia hivi anamwambia ukavaa ndio wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu inapendeza. Haleluya. Mfalme alipomuona akasema, ha, huyu ni mke wangu. Akamwambia kuja. Kumbe ilikuwa ni connection ya kimbingu kupitia maombi ambayo imeombwa na Wayahudi. Unajua walikuwa wanaomba maombi gani? Maombi ya kumlilia Mungu. Maombi ya kumlilia Mungu yana nguvu, ni kama wanaomboleza. Kwa sababu anapopata kibali kwa mfalme, ukipata kibali kwa mtu unaweza ukamwambia chochote ambacho kiko katika moyo wako na atakusikiliza. Na hapa ndipo wanafundisha wanawake ambao wameolewa kupitisha maneno yao kwa waume zao, wanahitajika kibali. Usipopata kibali kwa mwanaume hataki kusikiliza. Bwana asifiwe. Maana anaamini yeye ndio kiongozi. Sasa maneno yako inataka kwanza upite kwa maombi, ndio sasa umuombe Mungu kibali, ndio ukuje kwa mume ukiwa umenyenyekea, umwambie nilikuwa nasema hivi mume wangu, si nilikuwa naonelea hii na hii na hii. Kwa unyenyekevu ndio akusikilize. Usipopita hapo hawezi kukusikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Akapita kwa maombi. Alipopita kwa maombi akapata kibali kwa mume wake, akapata nafasi ya kumwambia kwamba kuna adui amekusudia mabaya juu yangu na juu ya watu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sitaki tusome historia yote. Lengo langu nilikuwa nataka tu nikuonyeshe maombi ya kufunga yanakuleteaga kibali hata mahali usikia mtu amekataa. Wengi hata kwa maombi ya kufunga. Mwambie Bwana nipate kibali, kile ambacho nitamwambia akubaliane nacho. Bwana asifiwe. Akapata kibali. Na maombi ya kufunga yanatusaidia nini? Kubadilisha kile adui alikuwa amekusudia. Haleluya. Jambo la tatu ndio jambo la mwisho nitaliongelea leo. Unaweza kufunga umtafute Mungu kwa ajili ya huduma uliyopewa na Mungu. Kristo alikuwa na huduma na ilibidi Kristo, na ni mwana wa Mungu, afunge. Bwana asifiwe. Ili atafute uwezo na nguvu za kushinda kila aina ya jaribu. Maana majaribu yatakuwa. Bwana asifiwe. Majaribu yatakuwa, na ili kushinda ilimbidi atafute Mungu kwa viwango. Kufunga kuna kupeleka to another level. Bwana Yesu asifiwe. Umejinyima kwa ajili ya ufalme. Haleluya. Na alipojaribiwa, Mathayo 4 mstari wa kwanza, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kanuni za mfungo. Usifunge siku 40 kwa sababu mnasoma katika Biblia Yesu alifunga siku 40. Kufunga ni kujaliwa, na Mungu akikujalia kufunga anakupatia kinaitwa maagizo. Utafunga siku 2 ama ni siku moja. Ukifunga siku moja utajibiwa kile ulikuwa unataka. Kuna mchungaji mmoja alifunga siku 40 akafa.
Kwa sababu anafunga bila maarifa, anafunga bila uongozi wa Mungu. Lakini Kristo alifunga na uongozi wa Mungu. Biblia inasema akaongozwa na Roho aende nyikani. Huu ni Roho wa Mungu alimuongoza aende nyikani, na akawa anampa nguvu, akawa anauisha mwili wake. Wakati mwili wake unakosa nguvu, Roho wa Bwana anauisha. Bwana Yesu asifiwe. Anaupa nguvu. Kila mtu Mungu akitaka afunge, kuna maelekezo ya kufunga. Kama Mungu anaangalia una uwezo wa kufunga siku mbili, anakupatia neema ya siku mbili. Na ukitaka kujua amekupatia neema ya siku mbili, ukijaribu siku ya tatu unalemewa. Mungu akikupatia ufunge siku moja, ukijaribu kufunga unapitisha lisaa katika ile muda, neema ya Mungu inaondoka. Unaanza kulemewa, unaanza kuumwa na kichwa, unaanza kulegea. Bwana asifiwe. Kwa sababu hauruhusiwi upite kile Mungu amesema, maana amekupatia neema. Kama ni siku moja ama ni masaa 12, ikifika masaa 12, Mungu, ile nguvu ya Mungu ya kukusaidia katika mfungo inaondoka. Wale malaika wa kukuhudumia katika mfungo wanaondoka. Roho Mtakatifu wa kusaidia katika mfungo anakuwa amemaliza kazi. Sasa ukiendelea kibinadamu, hapo ndipo unasikia hapana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuwa ni mwanzilishi wa imani yetu. Bwana asifiwe. Na ilikuwa si rahisi pasipo afunge akatane na mapingamizi ya kishetani, aombe nguvu, aombe hekima, aombe maarifa. Bwana asifiwe. Ilibidi afunge ili majaribu yanapokuja akapate kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Na akafunga siku 40, maana Mungu alimpatia neema hiyo ya kufunga siku 40. Hiyo nguvu Mungu aliiachilia, na Mungu alimpatia malaika wa kumhudumia siku 40. Maana wakati unafunga katika mpango wa Mungu, Mungu anakupa malaika. Unaweza kufunga kwa kusikia sauti ya Bwana ikikwambia ufunge, na unaweza panga ufunge na umuhusishe Mungu, Mungu akubali, akupe nguvu na neema, na akupe malaika, na akupe Roho Mtakatifu, na akuruhusu ufunge. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu alipokuwa amefunga alijaribiwa. Si kwamba sasa unafunga utajaribiwa, unaweza funga ukajaribiwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama vile Yesu alifunga na akajaribiwa, lakini inapaswa ushinde. Yesu alishinda. Majaribu yapo, lakini majaribu hayapo yatuangushe. Majaribu yapo yatuimarishe. Majaribu yapo ili tushinde, tusonge mbele. Kwa sababu majaribu si kwamba hayapo, lakini zaidi ya yote ukifunga mfungo kama Bwana alivyokuelekeza, mfungo una matokeo.
Amen.
Kuanzia hapo sijawahi sikia Yesu akafunga siku zingine 40, kwa sababu siku zake 40 zilikuwa ni za kufungua kazi ambayo ni huduma anayofanya. Bwana asifiwe. Na vile zimeisha, zimeisha.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa ni kwenda kufanya huduma, pengine kuongeza mifungo ya siku mbili huku katikati tatu, lakini kufunga sana ameshinda. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndiposa nikimalizia, alitatizwa na shetani katika mfungo wake, ndio afei, ndio kazi ya wokovu ya msalaba ishindikane. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa sababu alishinda, alishinda siku zote.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kuna umuhimu wewe na huduma ufunge. Huduma isongei kama ufungi na kuomba. Maana shetani ataleta roho ambayo ina mamlaka, ambayo inakuja kukupinga, na ni mpaka uiondoe, mpaka uishinde. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Badilisha mic, imeisha moto.
Haleluya. Na usipojua kwamba mfungo ndio unapiganaga katika maombi ya kufunga na Unapata ushindi, unapata kupita. Umezuiliwa, unapigana kwa maombi ya kufunga, unapata kupita. Huduma mingi za watu zimeangamizwa kwa sababu hawafungi. Hapo katika mfungo, ile siku utaamua ufunge, ndio hapo ndipo utaanza kufunuliwa tatizo lako ni gani. Kwa nini huduma inakwama? Bwana asifiwe. Ndio hapo ndipo utajua jinsi ya kuomba. Haleluya. Kwa hiyo mimi sitaendelea, nitaomba na Mungu atupatie neema ya mfungo. Baba mtakatifu, Mungu wa Israeli, asante kwa neno lako. Asante kwa kuwa umesema nasi kwamba maombi ya kufunga inatupa nguvu ya kupigana na adui, inatupatia ushindi katika kila jambo. Neema yako iwe juu ya kila mmoja ambaye atasikia neno hili, ukampatie neema ya kufunga Baba, na neema ya kuomba, katika jina kuu la Yesu Kristo naomba hata nikiamini.
Amen.
Amen.